Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Crema Story.
Ya, dada wa stori zake mjini.
Ameweza kushangazwa sana na kitendo cha Kajala kujisnap kanisani.
Okay. Kitu ambacho sio kizuri kikweli. Kiuhalisia, kimaisha halisi, hicho kitu sio poa. Unaenda unaanza kusnapchat makanisani, unaanza inakuwa sio poa kiukweli. Kwa sababu wanapoenda kwenye ibada, ndio maana makanisa mengine kwa sababu watu walikuwa ni viburi hawaelewi, mpaka wanaamua kuandika mabango kwamba ukiingia kanisani zima simu, ukiingia msikitini zima simu. Kwa unajua, yani mpaka watu wanaamua kuwekea bango, lakini wenyewe walikuwa kanisani leo Jumapili, lakini bado wakawa busy na simu, wakawa busy na wana snap vitu kama vile, ambacho sio kitu kizuri kiukweli. Unaonekana wanakutafasirije? Afu kibaya zaidi sasa, bora tuka snap ikabaki siri yao kwamba usiposti sehemu yoyote. Lakini bado tena zinapostiwa kwa kuonyesha kwamba tulikuwa kanisani, si unaonyesha kwamba tulikuwa kanisani leo, au unaposti ili iweje? Yani bora tu kwamba ni snap kabla ukatunza kama kumbukumbu kwamba nilikuwa kanisani, utakuwa unaangalia wewe mwenyewe. Kutuaminisha sisi kwamba ulikuwa kanisani, ili afu sisi tunakutafasiri kama ni tabia mbaya, kwamba upo kanisani bado
Japokuwa wewe nia yako ilikuwa ni kwamba watu wajue
kwamba ulikuwa leo Jumapili bana ulikuwa kanisani, lakini sisi tunasema kwamba kwa nini Snapchat man, vitu kama kwa nini? Bora hata umetoka basi nje, watu unajua kwa Kristo naonaga wengine wanashikana mikono nini, ukishatoka unaweza kuchukua hata video pale umeshikana mikono afu ukaondoka, lakini sio kanisani mle watu nasikia mbele kule kuna utukufu wa Bwana, watu wanaimba nyimbo, lakini bado mtu ameconcentrate na simu wako huko na mtu na mama, kitu ambacho sio poa. Nasababisha dunia, ndio maana magalika yanakuwa ni mengi, kwa sababu vitu vidogo vidogo tu hivi Mungu anachukia.
Shangaa unaumwa magonjwa ambayo hata haeleweki.
Shangaa ndio shangaa mara tumenola na kimbunga Jobo, kumbe kuna watu wadogo wadogo ambao matukio madogo madogo hivi wakiwa wengi Mungu anachukia. Sema sawa, wanaona wananitania, napiga hata galika.
Crema Story amekuja na kusema kwamba maisha yanaenda kasi sana, yaani mpaka kanisani watu wanajisnap na kuweka filter juu. Kweli? Unajisnap kanisani?
Sasa najua ni hatari. Unajua siku hizi bana kiukweli, mimi nakuwa kwa mfano ukimwangalia nani dada yetu hapo Kajala ka bleach nywele lakini mo kanisani. Umeona siku hizi wanakuambia ni feel free church kama la Masanja kwamba kuwa huru, jisikie, yani jisikie huru kwa kitu chochote unaingia kanisani.
Kwani ukiweka bleach ni dhambi?
Sio vizuri bana. Unajua kuna watu wanakataza kabisa vitu kama hivi kujipamba. Msijipambe mili yenu kwa vitu. Sisi kidogo unajua kwa Kristo bana sijui, lakini kwa mwongozo wa Bible sidhani kama hivi vitu, kwa sababu beach ukiweka beach una usanii fulani hivi hapo kanisani. Unajua, yani unajua leo nimeona yule mtoto wa nanili, mtoto wa Irene Uwoya alikuwa anapokea si komonio, kikomonio si ndio, si ni hivyo, samahani kama nimekosea. Dogo aliyekuwa kule mbele, alikuwa yule afika unapewa kitu fulani. Kuna dogo moja ambaye alikuwa na size kama ya Krish, mtoto wa Irene Uwoya, akamchiki zile nywele akasema, huyu dogo huyu naye anakuja, yeye dogo alikuwa amenyoa fresh ni kipara. Sasa mchiki huyu jamaa ana dread, sema dogo naye vipi, naye anapewa. Lakini alipewa, mwisho wa siku akapita hivi akaondoka. Kwa sasa hivi kama yani kuna makanisa fulani mtu ana nini kasali wapi ili niendane na miondoko ambayo naitaka mimi. Unajua zile na hayo makanisa siku hizi yapo kwamba kuna ndo kama vile la Masanja akamwambia feel free kwa kitu chochote. Feel free church. Kama yani unafanya chochote unajisikia wewe utavaa modo nini jinsi ile zile kacha jinsi zile zime fresh tu, yani wewe njoo kanisani, lakini hatukuhukumu kwa mavazi yako, ila tunaangalia kichoko moyoni. Lakini pia ile tafasiri ya nje inaleta image fulani. So mtu akitoka, mtu amevaa kacha jinsi ile imechanika chanika, alafu anatoka anadunda kanisani, watamchukuliaje kwanza? Unasema ile ndo kanisa jamaa Salimu naye ametoka kanisani huyo. Alafu laba kali nini, alafu swali imechanika chanika, mapaja yako nje, mshikaji. Kwa sometimes kidogo unaposema masuala ya Mungu kidogo nitakuwa kidogo na mtazamo wa nje uwepo kwamba kweli hapa mavazi, lakini pia muonekano tu wa nje.
kwa hukumiwi na
Wewe mtu labda uko hivi lafu unasema jamaa kweli wanasali kweli, uko serious kweli? Msizani. Unajua ukiwa msafi kiroho basi mpaka na nje utakuwa msafi.
Yeah.
Kuna watu wanasema hivyo, maandiko yanasema hivyo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba alafu mama anashindwa kumwambia mtoto kuwa ni vibaya kurekodi au kutumia simu kanisani, na yeye anasogeza uso.
Wana enjoy.
Wewe kweli mama alikuwa anatakiwa kemee. Kwa sababu yeye alikuwa hajaona. Lakini alipoona akasema umepatia bwana.
Hapo ndio mwenyewe kwa amemiss kuchukua kwa simu. Acha tutumie tu kwa kwako. Lakini mama alikuwa anataka, wewe uko na adabu basi kanisani. Hivi una akili wewe? Nitakutandika.
Sasa hapo unakuta mama ne ndio maana wanajiita mapacha.
Mwingine sasa kwamba mama hana cha kumshauri mwanae, kwa sababu kwamba mama mwenyewe zipe zipe. Eti mama mwenyewe zipe zipe, kwa sababu kwamba mpuuzi sana, na lenyewe ndio kwanza linaweka sura yake, kwa sababu kwamba sidhani kama watu watapokea upako kwa kweli. Upako ukija, ukiwaona tu wanaondoka, unaondoka ghafla, kwa sababu kwamba mdogo mdogo wataacha, bado ni wachanga kiroho, bora wamekumbuka Mungu kwa kweli, watajirekebisha mdogo mdogo tu. Tuzidini kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu.
Okay. Sawa.
Mwingine anasema kwamba mkisoma Ufunuo wa Yohana mtajua nini maana yake. Mwingine anasema kwamba reality show imeanza nini? Reality show imeanza nini? Anasema kwamba mie kwamba nishtue, kwamba mnishtue tafadhali. Ikianza. Kwa sababu kwamba nawashangaa sana, huwezi kukuta vitu vya ajabu msikitini kama hivi anavyovifanya huyu mama mpuuzi. Kwa sababu kwamba mtu na mke mwenzake huyo, wacha wa enjoy. Huyo mwingine akaja akasema kwamba kizazi hiki nimekivulia kofia mie mwenyewe nikiwa hapo, simu silent. Kwa sababu kwamba yani hawa hata aibu hawaoni, kwa sababu kwamba hawa walienda kusali kweli au kudanga. Kwa sababu kwamba wanataka pasta awadange. Kwa sababu kwamba sio wote wanaenda kanisani wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Wengine wanaenda tu ili kuonekana wameenda kanisani, wengine kuonesha mavazi, kwamba wengine wanaenda kuonesha mavazi. Anasema hivyo kila mtu na lake jambo.
Okay.
Ameongea point sana.
Kwamba kila
sio kila waniitao Bwana Bwana
wataona wokovu. Wataona siku ile ya kuja kwa mwana wa Adamu mara pili. Kwa kila mtu anafanya hicho, anafanya vitu hivyo, ana makusudi yake pia. Ndio maana kuna mtu hapa amesema atakayesoma Ufunuo wa Yohana atakuwa ameelewa manake. Nahisi inakuwa sio vizuri lakini kuyataja maana yametajwa mambo mazito sana.
Uyasa kwamba moto ni ule ule tu. Uwe mtu uweke filter church, moto ni ule ule. Hakuna eti wewe unawekwa kando yeye motoni kama ule wa Morogoro.
Wow.
Kwamba hakuna eti wewe utawekwa kando yeye motoni kama ule wa Morogoro.
Kwa maana yake ni moto ni moto.
Moto ni moto.
Okay.
Uwe uweke filter church.
Usiwe Msamaria, lakini sasa vitu vingine kidogo, yani unajua sometimes mtu akianza kulalamika watu kunakuwa sio vizuri. Unapata laana bure yani. Unajua Mungu aga anaangaliaga watu sasa kwa kanisani unafanya hiki, wewe tena kanisa unafanya hiki. Kwa hiyo unajikuta unajisababishia matatizo mengine ambayo sio poa kabisa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.